Nilifika katika eneo la kazi la Priscah, mtaa wa Ilula, viungani mwa mji wa Eldoret.
Hii ni rangi ya mafuta, nina mix na thinner.
Licha ya kuwa ndiye mwanamke pekee katika kituo hiki, Priscah anaendesha majukumu yake kwa ustadi na uweledi wa hali ya juu.
Kwa majina naitwa Priscah Chepkorir Kimaru, mimi ni fundi wa rangi. Nilianzia mjengo, nikafanya mjengo. Nilikuwa nakoroga simiti, mtu wa mkono wa fundi mason. Tukaendelea na mafundi, akanifunza kazi. Nikaanzia Crown mpaka nikaenda college. Nikaamua sasa tufanye kazi na mandugu zangu. Nikaona hii kazi si mbaya, imenitoa mbali. Wanaume ni watu wazuri sana, 95%. Ukijiheshimu ndio watakuheshimu, wana maneno.
Kupanda ngazi hizi na kushuka, kupaka kuta za nyumba rangi ikiwa karibu na moyo wake, ama kweli kipendacho roho hula nyama mbichi.
Nimefanya muda ya 20 years mpaka saa hii, bado tunapambana tu na hii kazi. Na hii kazi imenisaidia kwa mambo mengi. Kama ni watoto shule, amepeleka watoto shule. Kama ni college, ametoa mtoto college.
Hata baada ya kuugua saratani kwa muda, hakuna ambacho kinaweza kumzuia kuafikia ndoto yake.
Ningependa kumwambia youths, usingojee uandikwe kwa ofisi. We mwenyewe ujitambulishe ufanye kazi. Jamani youths, tufanye kazi. Kazi iko, si ati kazi hakuna. Ni wewe sasa uamue. Unajua maisha ni yako. Ujiamue.
Ikiwa yeye ni mzazi, napatwa na shauku ya jinsi anaweza kuisawazisha kazi yake na majukumu nyumbani.
Kazi ya nyumbani, unajua saa hii sina mtoto mdogo. Saa hii wote ni wakubwa. Ninaamuka tu nikienda, nikijua wengine wameenda shule, wengine wamebaki nyumbani.
Kama kawaida, hakuna kazi ambayo haina changamoto kama anavyoeleza.
Hii kazi sio rahisi vile unasema hivyo. Lazima upitie. Mwingine anaweza kuambia madam, niko na kazi mahali, twende. Basi, na ukiwa mama kama mimi, huwezi enda site peke yako. Au labda somebody mwenye mjui akupeleke mahali. Labda ukuwe na mtu wako, ukuwe na fundi wako, muendanishe naye. Akiona sasa umeambia ati fundi kuja twende, siendi peke yangu. Unaona anakata kona. Si unaona alikuwa na plan B. Ukiwa side na mafundi, unajua kila mtu na tabia yake. Na sana sana tuna deal na wanaume. Si unajua wanaume tu vile wanakaanga na matamushi. Sasa hiyo utajipea shughuli. Ujue ni nini imekupeleka kwa kazi ya nini ya rangi ya wanaume. Wamama walikuwa wananicheka sana. Ani mimi sasa hata sifanyi hiyo kazi, ni kama niko na mambo zingine nafanya site na wanaume. Lakini wakati wameniona sasa nimeenda college nimerudi, wakaanza kunyamaza. Chenye nahitaji sana, ningependa niongeleshe wasichana. Mostly ni wasichana, ni wa train. Si ati hakuna kazi, kazi iko. Unakuta msichana ako na stress yenye haishi na asomeshi. Sijui hiyo stress ni ya nini. Na kazi ndio hii. Huwezi andikwa saa hii kwa ofisi ati unatafuta kazi kwa ofisi uandikwe. Hakuna kazi mzuri ni hii sasa. Penda kumwambia wamama kama hawa achipe shughuli. Maanake hata ukikaa chini unaletewa, unajua mwenye anatafuta na mwenye anatafuta na mwenye analetewa, unaona kuna tofauti kubwa sana hapo hivi. Wewe unangojea uletewe, lakini mimi naenda kutafuta. Unaona hapo ni nini sana? Sasa ukiwa college unafunza jinsi ya kutumia mambo ya safety. Kuna hii sasa ukitumia rangi ya mafuta. Unajua rangi ya mafuta ni strong kidogo. Unachanganya na thinner au turpentine. Na kuna zingine una hardener. Na kuna zingine zinakuja na thinner na hardener. Hiyo sasa inaitwanga special order. Sasa hiyo rangi special order inakuanga ngumu kidogo. Sasa vile unakuanga college unatrainiwa jinsi ya kukaa. Ukiwa na insurance uta nini? Unaenda kwa insurance, unaenda kujiinsure wewe mwenyewe. Na tena utatumia kama lemons, hizi mafruits. Unatumia hata mandimu after kufanya hiyo kazi. Au utumie maziwa kama ndimu hakuna. Na ukiwa na daktari wako Unaenda kwa daktari, daktari anakupima. Ukisikia jesi sasa uko na shida, unaenda kwa daktari wako, ukuwe na specialist ya daktari na unachunga mwili. You cannot serve two masters at once. Kama ni kazi ya rangi, piga hiyo, usiongeze mambo ingine, itakuwa sumu. Kwa sisi mafundi, kazi yetu ni kutembea, ni kutembea. Kila mahali tunatembea, hata kama ni ng'ambo ninaweza enda. Kazi ya ufundi huwezi enda straight, unaenda zigzag. Unakuwa flexible. Wakisema turn right, una turn right. Tunatembeanga mbali sana. Mkinihitaji natumia 0710 94 51 18 Kimaru.
Nafaa kupaka hivi. Japo kazi hii yaonekana kuwa si safi sana kwa macho ya wanawake wengi hapo nje, Priscah hana budi ila kuchuana na rangi hii kwa minajili ya kubadili mstakabali wake. Nikiripotia makala ya Mwanamke Aula kutoka kaunti ya Uasin Gishu, jina langu ni Mary M. Moturi.